Mbosso ni unquenchable thing.
How?
Anikwepekabo, yani humkwepi mahali yoyote.
Thing. Yani uwezi. Wewe utapambana tu yani kwamba bana mimi huku huku, lakini lazima ukutane naye kwenye kila aspect, kwenye kila engo.
Nakubali
Nimeona juzi Simba wamemtangaza Mbosso kuwa main artist kwenye event yao ambao watakwenda
kuperform.
Yeah.
kuifanya.
Yes,
Sasa Mbosso huyo huyo ikumbukwe aliwahi kushiriki kwenye Yanga Parade siku za hivi karibuni, wote nafikiri tuliona.
ndio
Yeah.
Mbosso nasema amekuwa unquenchable thing kwa sababu sasa hivi ukiangalia toka EP imetoka miezi mitatu nyuma, kazi zake zinaendelea kufanya vizuri na zinaendelea kuwepo hapa kwenye mitandao. Ni kama anavunja rekodi hivi, kwa sababu ukijaribu kufuatilia historia nyingi huko nyuma za miziki, kwa hiki ambacho mimi nakiona hasa kwenye engo ya EP ama album, kiukweli ni ngumu. Ngoma zote ambazo ametoa zimeondoka, na hivi mimi na wewe tunapozungumza kwenye Room Number 3 EP, kila ngoma ambayo ipo mle imegonga views milioni 1 YouTube, ambazo zingine sio video, ni audio ama visualizer, lakini Mbosso anagonga 1 million views kwenye mtandao wa YouTube.
ni audio visualize. Yeah.
Yeah.
Ukienda pale Kenya 254 kwa mtandao wa Audiomack, wimbo wa Power uko namba 1 kwa kusikilizwa Kenya.
Yeah.
Kwenye chati hiyo hiyo Mbosso anarudi tena kwenye namba 10 ya Audiomack Kenya na ngoma ya Darasa Looking for Love ambapo yeye ameshirikishwa. Huyo ni Mbosso. Mbosso ni kama vile Haji Manara fulani ambaye anaenda kutumikia vilabu viwili vikubwa, Simba na Yanga, ambako ndo msemaji pekee aliyovunja rekodi huyo Manara. Hii maana yake jamaa kazi zake zinatembea sana, na kiukweli mimi ninafurahia sana matunda ambayo Mbosso anayapata. Ukijaribu kuangalia mwenendo wa Mbosso, na natamani sana hii kitu aisikie Mbosso, nilisema siku moja hakuna wa kumshusha Mbosso, tuelewane hii, kwa sababu ni msanii pekee ambaye ametoka WCB, amepokelewa kwa ukubwa na kupendwa zaidi kuliko msanii yeyote aliyemalizana na record label ya WCB. Tuweke mazingira mazuri kabisa ya kuperform kwenye stage, isije katokea kama juzi Rayvanny na Zuchu kule hatusikii sauti. Umenielewa sijui eh? Lakini vile vile Mbosso aelewe hii sasa ndo show yake kubwa kuliko toka ameanza career yake ya muziki. Anapewa main act kwenye timu kubwa kama Simba. Hii kwake najua ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo afanye atakavyofanya, aache historia nzuri, aache historia chanya kama ambavyo wengine waliotangulia waliwahi kuiacha, ama zaidi ya watu ambao wamepita nyuma.
Yani kama wanavyofurahia kusema Super Bowl halftime show ni show kubwa, basi hii ndo Super Bowl halftime show.
Ya kwetu hii.